Naam Sheikh, kuna mtu alikuwa aliulizia hapo hapo akasema, je, kuna hikma gani mwanaume kuruhusiwa kutizama message za mke wake na mwanamke asiruhusiwi?
Asante, alifaa vizuri kuuliza hilo swali, barakallahu fik. Hikma, ukichunguza tu jinsi nilivyojibu hili swali tunaona kama hikma iko wazi, lakini maadamu uliomba tena tukufichulie ni hii. Mwanamke kwanza haruhusiwi kuolewa na mume wa pili. Mwanamke haruhusiwi kuolewa na mume wa pili. Sasa anafichia nini? Anafichia nini? Mimi mume wangu anapenda eti achukue hela yangu na nini, na mimi sitaki ajue hela yangu. Sawa? Sawa. Hela yako wewe mwanamke sio lazima mke wako aichukue, mume wako aichukue. Si lazima. Dini haikusema eti mwanamke ampe pesa yake mume wake. Dini haijasema hivyo. Hela za mke ni za kwake. Lakini sasa mume anatazama kwa sababu ya kuchunga. Hii katika fatwa ya Sheikh Fauzan amesema kwa sababu mwanamke anaanza kuwa iko anaharibika akhlaq. Sana sana utamchunguza, utatizama simu ya mwanamke ukiona kama unamshakia, tumesema wazi, kama unamshakia shakia unaona kama haonekani vizuri, unamshakia hivyo, unamwona kama iko na wasiwasi au hujaonaga hicho kitu. Mwanamke akishika simu anakuwa na wasiwasi, akikuona anahangaika, anatetemeka, jasho za mtoto, huyu mwanamke kuna nini? Huyo mchunguze basi. Tena hata ukimchunguza kwa ujasusi na juzu, unahifadhi kodi yake hajui. Au unaiba simu yake imepotea, unaenda kwa watu wanakufungulia nayo. Mimi kuna kesi nimewahi kukata, subhanallah. Hiyo kesi imenishangazaga sana, huyu mwanaume kisa alivyo. Yeye alimwachia uhuru kabisa mke wake kwenye simu yake. Kumbe mwanamke anafanya mambo makubwa sana. Kisha siku kwa kuzidisha yale mambo makubwa, watoto ndio wakawaja kumuibia siri, bwana anafanya hivi na hivi. Sasa baada ya muda wala baada ya mzunguko, ikabidi achukue simu yake yule mwanamke akaipiga chini kwa hasira, walikuwa waligombana, akaipiga simu ya mke wake chini. Kisha waliporidhishana kuombana msamaha, akaambia nenda kanitengenezee simu yangu. Alipoenda kuitengenezesha simu yake, bahati nzuri ile simu ikawa ingaliki sawa, hakuna message zimevutika, hakuna picha zimevutika. Sasa anatazama sasa, ashatengeneza haina kodi, anatazama sasa. Aliona vitu mpaka anaambia Sheikh, nifika na konda kwa siku moja. Nijisikia nguvu zangu zote zimepooza. Kanaambia hivyo Allah. Anaambia kwenye mkutano, mke wangu ndio huyo, akibisha anipe ruhusa nikutumie picha zenye anamtumia mwanaume na mwanaume amemtumia, na message anamtumia mwanaume na mwanaume amemtumia. Mwambie akupe ruhusa. Subhanallah. Subhanallah. Amefikia kunambia mimi nimemkutana mke wangu na mkamata mke wangu na mwanaume mwingine. Kwa hiyo Fauzan ameashiria, Allah mhifadhi, akasema katika fatwa yake, hasa hasa ikiwa kwamba unaogopa akhlaq, tabia za mke wako kuharibika. Ikiwa unaogopa ogopa, unamwona haiko, hamuelewelewi, unaona badilika badilika, si mwanaume anajua. Kwa mke wako mashallah, simu yake imekuwa ni kama tu kawaida unaishika na nini, lakini ghafla tu unabadilisha kodi, unaona anabanabana sijui nini, mara unaona anakuwa na wasiwasi, inabidi umchunguze, ajue asijue, mchunguze. Lakini yeye asikuchunguzi. Mwanamke usitizame simu ya mume wako. Unajua kwa nini? Kwa sababu yeye anaruhusiwa kuoa mke wa pili. Sasa ndio umeenda kuchunguza, dini imekupa ruhusa, umeenda kuchunguza. Umeona yuko anaongea na mke mwingine, umeona ameshaoa na amekuficha, au ameshaoa unajua. Sasa unakutana iko ameongea maneno fulani fulani na yule mwanamke mwingine. Mwanamke utasahau, mimi hajawahi kuniambia maneno, kwa nini mke mwenzangu ndo anamwambia maneno? Kesi inakuja, kesi inakuja. Kesi ya nini? Alimwambia I love you. Hili neno hajawahi kuniambia hata kwenye uchumba, nakumbuka alikwambia umesahau. Sasa tatizo ni hilo, wanawake kuna wivu mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Aisha ummul mu'minina, ummuna Aisha, mama waaminifu, mama yetu Sheikh, atqa hadhihi al-umma min an-nisa, katika wanawake wachamu katika huyu umma. Mpaka Imamu Dhahabi ishtadda al-i'jabu, anakwambia Imamu Dhahabi anakuambia huyu mwanamke Aisha anawashinda wanawake wote walioumbwa duniani kuanzia wakati wa Adam, mama yake Hawa, mpaka siku ya Kiyama. Hakuna mwanamke anamfikiria Aisha ilman. Siku moja Mtume alimuona Aisha anafanya wivu, akasema hili neno. Wivu gani? Mtume amechukua, walikuwa wako safarini, Aisha na Swafia. Sasa kipando cha Safia kilikuwa ni kibovu, kina mizigo mingi. Kipando cha Aisha kiko strong, kina mizigo midogo. Safara ukaenda taratibu. Mtume akasema hawilu mataa Aisha, hawilu mataa Safia ila rihlati Aisha, au kama qala, chukueni baadhi ya mizigo kwenye kipando cha Safia mweke kwenye kipando cha Aisha. Kwa vitu vinaeleweka. Kipando cha Safia kina mizigo mingi na kinaonekana kimedhoofika. Lakini la wallah, subhanallah. Aisha akasema neno ambalo kama si wivu ilikuwa neno hatari sana katika dini yake. Akasema ya ibadallah, anatangaza wazi wazi Sheikh. Ndio pale penye unakutana mwanamke wako anakutangaza, usikasiriki sana Sheikh. Ya ibadallah, waja wa Allah njooni. Watu wanamsikia Aisha nini nini? Ghalabatna hadhihi alyahudiyatu ala rasulillah. Huyu mwanamke Myahudi, Swafia sio Myahudi, Muislam, si Myahudi, Muislamu Aisha. Yani amependwa zaidi kwa mtume kuliko sisi. Yani anasahau yale yote mazuri. Anasahau kipando cha alipewa ni kizuri kuliko cha Swafia, anasahau. Anasahau jinsi Swafia alivumilia msafara mrefu, kipando chake kinaenda taratibu. Mtume akageuka akamwambia Aisha, akamuelewesha. Ndio jinsi wivu unakuwa. Wivu mueleweshe mtu, mueleweshe mke wako, sio anza kukasirika, nitampasua. Mimi anajuaga. Mimi sio mwanaume mchezo, acha mambo yako. Njoo upasuane huku la ndio utakuamini. Kwanza sasa Afrika, njoo kula upasuane. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuelewesha Aisha. Hivi ndio Mtume anatufundisha sisi wanawake, wanaume wa Afrika na wa huku Ulaya. Wa huku Ulaya tutasikia, tutake tusitake, tutasikia mafunzo ya Mtume. Sio kupigana pigana, ni kumuelekeza. Unapigana ni kachi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuelewesha Aisha, akamwambia Aisha, vitu vinaeleweka. Kipanda chako kizuri kina mizigo midogo. Kipanda cha Safia ni kibovu, kina mizigo mingi. Tukaona msafara unachelewa, tukabadilisha, tukafanya balance, msafara uende. Akamwambia Mtume hala adalta, hakukubali Aisha kuelewesha. Akamwona umefanya uadilifu, akaongeza neno lizito, watazumu annaka rasulullah. Subhanallah, unadai kama uko mtume wa Mungu. Hapo Abubakar baba yake hakukubali, ba mkwe hakuweza kuvumilia, akamgeukia Aisha, wakana fi harbun wa hiddun wa hidd, na alikuwa kana fi harbun wa hidda, alikuwa ni mkali Aisha. Abubakar alikuwa na vita. Akamgeukia Aisha kumkaribia. Mtume akampoza Abubakar akamwambia acha, fa innal ghayrata la tubsir a'la alwadi min asfaliha, au kama qala. Akaambia huo ndio gisi wivu na kuaga, wivu unamfungaga mtu macho, yuko kwenye kamlima kadogo haoni hapa mbele. Wivu ni unamfanya mtu anakuwa kipofu. Kwa mwanamke akiwa na wivu anakuwa kipofu, haoni. Sasa ndio limwachia kasimu kako, ndio tazama kasimu kako. Uende uko unachumbia, uende ushaoa umemficha, uenda umeshaoa anajua. Message yoyote ataona, hata ufanyaje ataingia tu kwenye ile namba. Namba yoyote ataona iko na wasiwasi, ataingia tu. Hata kwambia kama aingiaje, ataingia, hata kufiche mara pili mara atazihifadhi zile message, kwa siku atakupigisha nazo. Kama ndiye kakataza, hata umchamushe. Kuna wale watu wanajifanya kuwa ni wajanja ati mimi nitamwachia mke wangu simu yangu aishike, lakini zile namba ambazo ni mwanamke ambaye labda nataka kumuoa, nataka kumchumbia au ni nani nani, nitamkomesha mke wangu. Sasa fanya akili, nitamkomesha. Nitamkomesha aje? Tufundishe mama au baba. Unaweza kumshinda mwanamke eti anachukua zile namba, labda ni mke wake wa pili, anaandika namba ya shehe, anaandika Sheikh Ali Sompo. Mke wake wa pili anaandika Sheikh Abdul Hamid, anaandika yeye Sheikh Jamali. Hapa hawezi wanawake, hawa wanawake hawatazamagi namba za mashehe, anajua kama ni maswali. Hata mambo ya pesa anajua siwezi kuongea na shehe mambo ya pesa, ni maswali, haingii. Unamweza mwanamke wewe? Wewe unamweza mwanamke kweli? Unamkumbuka Hasan al-Basri anasema, Hasan al-Basri anasema Eti yaghlibna kulla karim, ukiwa tu mwanaume mwema ujue mwanamke atakutepetesha, utake usitake atakutepetesha, hauwezi kumshinda. Wayaghlibuhunna kullu laim, na wenyewe wanatepeteshwa na kila muovu. Wallahu aalam, Allah anajua zaidi.
Naam Sheikh, barakallahu fi.